Wagwan my people, is your lovely presenter Melody Arts. Kama kawa tumepatana tena katika kipindi Fahamu Leo straight out Ndoto Yangu Online TV. Bana, we never disappoint, behind the camera ni Vasco the Giant. So, leo kama mnavyoniona niko katika mazingira tofauti kabisa. Nilikuwa nimekuja kuoga hapa na swim swim, nikapatana na story kwamba kuna mwana anaimba hapa Chris Brown hamfikii. Hivi naamini Meru anajua kuimba kweli? Da! Nikasema so mbaya, wacha tu enjoy pamoja na Ndoto Yangu TV, labda anacho cha ziada, labda cha kutu surprise. So naenda kupiga story naye atuambie majina yake na anatoka wapi na alianzaje safari yake ya mziki. Bwana, mambo vipi?
Bro, vipi hali?
I say shwari, mzima?
Mzima, alhamdulillah.
Unafanya ni alhamdulillah, wewe ni Muislamu?
Aha.
Israel toka wapi? Israeli au?
Izraah ni jina yangu ya stage name.
Oh, nikikutumia M-Pesa sasa hivi utapatana na jina gani?
M-Pesa utume utatukutana na Hassan Hassan ya.
Ah, Mr. Hassan.
Yep.
Okay. Ulianza lini safari yako ya mziki? Wewe ni nani katika huu mziki?
Mimi ni mwanamuziki nafanya bongo music. Safari yangu ya muziki imeanza zamani kidogo. Nilikuwa napenda muziki, yani napenda music tu. Yeah.
Unafanya bongo music na uko Kenya. Si bongo ni ya Tanzania?
Yep, lakini pia sisi wa Kenya tuna ule uhuru. Tuna ule
Hauna Meru music?
Meru music ipo, lakini niseme muziki wa Meru kidogo tukiuchanganya pia una
So tuite Mebongo, Meru bongo music.
hivyo hivyo tuziweke hizo ingredients zote. Itakuwa mebongo music.
So mziki kwa Izraah ni nini?
Kwa kweli mi naamini kuwa mziki kwangu ni kila kitu. Mziki ni maisha yangu. Mziki ni kitu na ambaye natumia kuexpress inner feeling yangu, unaelewa? Mziki ni, niseme mziki ni Izraah. Yep, mziki unatumia kuexpress inner feeling yako na kufikisha ule ujumbe ambao umekusudia pale. Mziki pia ni burudani. Yeah.
Unapenda kuburudika, lakini bro, nahisi mziki katika Uislamu ni haramu. Vipi wewe?
Siamini hivyo kwa sababu
Umesoma vitabu vya dini kweli?
kweli, lakini mziki na ambao ni haramu, kuna ule mziki na ambao tunaufanya sisi.
Haramu ni haramu kidini.
Hapana. Mziki katika Uislamu kuna mziki na ambao ni haramu. Yep, lakini mziki ambao mimi naufanya nahisi kuwa ni halali kwa sababu
Mimi kabla uendelee nitakukatiza. Idhiki kwa kila Muislamu anayetutizama. Mziki kitu chochote kiko na instrument ni haramu. Haramu ni haramu, haiwezi kuhalalishwa.
ndio, lakini niseme ukweli kuwa kuna mziki na ambao pia unajua unaweza pia ukaimbia mama. Pia hiyo hatuwezi sema ni haramu hata kama iko na instrument.
Basi ungeimba na shida.
Ni hiyo tu. Borake ujumbe uweze kufika. Ule ujumbe uweze kufika. Unajua cha muhimu ni ule ujumbe ambao uko pale. Kuna ujumbe na ambao pia ni haramu. Kuna mziki ambao una dirty content. Yep, huo ndo mziki na ambao na feel kuwa sipaswi kufanya kama Muislamu. Lakini mziki uweze kuwa haramu iwapo unafanya content na ambayo inaeleweka, content na ambayo inafuatilia zile sheria za jamii. Yep.
Hivi umesema ulianza kufanya mziki lini mpaka imefikia hatua watu wanataka kufananisha na Chris Brown? Hebu waimbie kidogo kwanza wasikie bana.
Yep. Nimefanya mziki for long. Yeah, kurekodi nimeanza sasa, lakini niseme kipaji ninacho. Yep, nimeanza kufanya mziki tangia nipo mdogo. Nikiwa nursery school. Nilikuwa kweli kweli.
Nasa uongo huo.
Nilikuwa
Uongo, muogope Mungu mwezi mtukufu huyu.
naongea ukweli. Wakati nipo nursery school nilikuwa naimba, nakumbuka nilikuwa na interrupt normal programming ya nursery school. Wanafunzi wakuja kusikiza mziki wakati naimba. Napenda mziki sana. Yep.
So, from here, so far uko na nyimbo ngapi?
Nyimbo nimeandika nyingi, nyimbo nimerekodi nyingi, lakini zile nimeweza kuachia ni music art moja ambayo inaita Mikoba. Ya Mikoba iko pale kwenye YouTube, ambayo ni Mikoba ni live experience ya yangu pamoja na rafiki yangu fulani hapo hivyo.
Nazungumzia nini?
Yep, so unaitengeza kiumziki, unaelewa? Yep, kwa sababu mimi nasema mziki ni Jambo ambalo nalitumia kuexpress message ambayo ningependa iwafikie. Kwa hivyo mikoba pale utaiona ni mikoba mikoba, uchawi uchawi, lakini inatumika pale kuonyesha changamoto na ambazo kama wanajamii ama kama vijana ambazo tunazipitia sana katika umri wetu huu. Yeah, kweli.
Hivi mtu anayekusikiza ukisema Mikoba, Mikoba, mziki ambao unaitwa Mikoba, ambaye hajaitizama hiyo nyimbo ama kuisikiliza, ungependa elewe nini kutoka nini katika huo mziki?
Mikoba kama vile nilivyosema ni mziki na ambao ni experience, live experience ambayo ni real story ya kaka fulani ambayo nilihisi kuwa kama mwanamuziki napaswa kuipresent kupitia music, na ni content na ambayo pia inaeleweka, ni content ambayo inaeleza changamoto nyingi sana za vijana wanapo hii umri wetu wa youth. Yeah.
Okay, so nahisi katika mkoa wenu ni moja katika mkoa wenye underground wengi sana ambao hawajatoka, lakini wote wanafanya mziki mzuri. Unahisi ni nini huwa inawachelewesha underground kujulikana ama kufahamika katika jamii?
Niseme kwanza mziki ni vizuri kujituma. Kwanza kabla sijakupa hilo, wacha niweze kuwa advice kidogo. Iwapo unajihisi kuwa una talanta ya kufanya mziki, usingoje. Hapo hapo ulipo. Mimi ingekuwa nilijua studio nikiwa nursery school, ningerekodi. Ningerekodi. So usingoje, hata kama ni video record na karaoke, tutakuona. Record na simu, fanya cover. Tutakuona, utokee tukuone. Lakini jambo na ambalo linafanya wanamuziki wengi kuchelea kutokea kwenye jamii na wanaendelea kufanya content nzuri, content safi, mziki fresh. Niseme kwa kweli, kama kwa mziki ukiangalia wasanii wengi, ile production cost yake inawabana sana kwenye mziki. Pili kuwa ni kuna zile unapata mwanamuziki anakuwa discouraged, kitu kama hiyo, kuwa watu hawatambui talanta ya mziki, wazazi pia hawatambui talanta ya mziki, watu wanaamini kuwa mziki kama vile ulianza kusema mziki ni haramu. Vitu kama hizo zinachangia talanta zisiweze kutokea na zikatoka. Yeah. Na ni shauri pia kwa wazazi, iwapo unaona kuwa mwanao ana kipaji, mwache afanye, kwa sababu siku zote talanta haipikwi chochote. Talanta haipikwi chochote ndugu yangu, sijui talanta yako, lakini talanta haipikwi chochote. Aha.
Mi nimependa kusikia hiyo. Ezri ana ndoto za kuja kuwa nani labda baada ya miaka 5?
Miaka 5 ni mbali jamani.
Niambie utakuwa wapi?
Miaka 5 ni mbali sana. Naamini kuwa mziki na ambao naendelea kufanya mpaka sasa, nina project na ambazo ni upcoming. Niko chini ya support kubwa sana ya mafans wangu. Yeah, mziki na ambao naendelea kufanya, naamini kuwa IZRAAH atakuwa msanii mkubwa zaidi, msanii ambaye atakayemiliki pia wasanii, atamiliki lebo yake, vitu kama hivyo.
Una ndoto nzuri bro. Baada ya Mikoba, mafanzi zako wategee kuona nini next?
Niseme kuwa naamini kuwa nina nguvu, nina uwezo na naamini kuwa Mwenyezi Mungu yupo. Project zipo mingi ambazo nimeweza kuzirekodi na nyingi pia, kama next month, niseme kwa miezi 3-4 hivi nitakuwa nimeachia project kama 3 za mziki, fully produced video na audio. Next month nitakuwa pia naachia mziki ambao unaitwa Work. Unaonaje? Work, work, work.
Manake nini?
Work ni mziki unakuja utauona, ni ngoma fresh hit music.
Hivi wako kwa Kiswahili nini?
Si kazi. Kazi.
Oh, wako wake Rihanna hiyo.
Lakini niseme kuwa mziki pia si lazima umaanishe vile. Unajua mziki ni sanaa. Kwa hivyo si lazima imaanishe kazi. Unaelewa kazi ambayo tunawapenda vijana.
Anyway,
Kuna work, work, work.
mi nimefurahi kuzungumza na wewe.
Kweli, kweli.
Sijui kama una ya kuzungumza na mafanzi zako, waambie social media handles zako watakupata wapi.
Yep.
Yeah, from there tujue tunamfuatilia Ezra kutoka wapi. IZRAAH, sorry.
IZRAAH ni mwanamuziki na ambao na promise ni very promising. Mwanamuziki ambaye ako na support kubwa zaidi. Nafanya chini ya club ambayo inajiita SEC, Shine Entertainment Club.
Ambayo imekuwa ikitusupport sana. Imekuwa ikisupport ndoto, imekuwa ikiinua ndoto zaidi. Naamini kuwa IZRAAH ni mwanamuziki ambaye ni promising sana, na pia ningependa pia sana kushukuru support ambayo nimepata na mafans kweli. Mikoba mmeinua. Wamerithi mikoba. Yeah, mikoba imefika, naamini ule ujumbe umefika, na ningependa kushukuru ile support sana. Social media handles zangu unaweza nipata kwenye YouTube IZRAAH, usisahau kusubscribe pale. Facebook unaweza like page yangu IZRAAH Music KE. Niko pale kwenye Instagram IZRAAH_official. Yep.
Thank you so much bro for coming to our show. Me I really appreciate. Thank you kwa mtu ambaye amewatch Ndoto Yangu TV kipindi Fahamu Leo, mwenye ndoto ya kuja kuwa mwanamuziki bora, labda amegusia ni vitu gani unafaa kuvifanya labda ndio uweze kuonekana katika jamii. Usisubiri support nyingi, sijui oh, mi sina pesa ya kushoot video sijui nini na nini. Fanya kitu kwa kadri ya uwezo ulionao, usijistress. So till next time, I'm your lovely presenter Melody Arts, behind the camera ni Vasco the Giant. Don't forget to subscribe.